Leo imempendeza Mungu tuangalie kwa pamoja namna ama njia ambazo Mungu huzitumia kuzungumza nasi. Ila kabla ya kuendelea kujifunza njia hizo, kuna jambo la msingi mimi na wewe twapaswa kulifahamu. Katika njia zote tutakazojifunza, Mungu hawezi kuzungumza kinyume na neno lake. Mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka, yatupasa kulisoma neno la Mungu na kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wetu. Ndipo itatuia rahisi kufahamu hapa ni Mungu ama ni adui anazungumza. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14, neno la Mungu linatuambia, si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kazi ya adui ni uharibifu na udanganyifu. Hukopi mambo ya kimungu ili kujaribu kumislead watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu najua Roho Mtakatifu anakwenda kuzungumza nawe kupitia kipindi hichi. Ungana nami Ana Violet Leodgard katika kipindi chetu cha God Is Real ili tujifunze kwa pamoja namna ambavyo Mungu huzungumza nasi.
Karibuni katika YouTube channel yetu ya God Is Real. Leo imempendeza Mungu tujifunze kwa pamoja njia mojawapo Mungu ambayo huitumia kuzungumza nasi. Njia ambayo tutakwenda kuizungumzia siku ya leo ni ndoto. Mungu hutumia ndoto kuzungumza nasi wanadamu. Ukiangalia katika Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 16, neno la Mungu linatuambia, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo tunaona katika Ayubu hapa tunaambiwa Mungu huzungumza nasi katika usingizi mzito, huzungumza nasi kupitia ndoto. Ndoto hizi basi zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna zile ndoto ambazo zinasababishwa na mawazo yetu sisi binafsi. Yaani kwa mfano siku nzima unakuta umepitia kitu fulani, au siku nzima unakuta ulikuwa umeangalia movie. Unakuta ukienda kulala kinachojirudia ni ile movie ambayo ulikuwa umeiangalia. Au kuna changamoto fulani ambayo ulikuwa umeipitia katika shughuli zako za siku ikakustress sana, ukaja ukalala usiku unakuta unaota kile kile. Hizi ni ndoto ambazo zinasababishwa na mawazo yetu binafsi. Lakini kundi la pili ni zile ndoto ambazo zinasababishwa na adui pia. Adui shetani husababisha ndoto ili kumislead watu wa Mungu. Hizi ni ndoto ambazo zinakuwa hazina suluhisho. Ni ndoto ambazo zinamjia mtu kumletea mataabisho tu. Unaweza kukuta unaota unakimbizwa, unaota unakabwa, au ndoto nyingine nyingi tu za kutisha ambazo hazina suluhisho. Unaweza kukuta mtu mpaka kiza kinaingia, unashikwa na hofu. Kwa nini kiza kinaingia? Kutokana na zile ndoto zinakuogofya, zinakutisha, zile ndoto ambazo unaziota usiku. Hizi ni ndoto ambazo huletwa na adui shetani. Lakini kuna ndoto pia za kiungu au ndoto za kimungu. Hizi ni ndoto ambazo Mungu huzitumia kuzungumza nasi. Ni ndoto ambazo zinakuwa na solution. Unakuta mtu unaota kitu lakini mwisho wa siku kina solution, yani kinakuondoa eneo moja kwenda eneo lingine, au kinakupa habari ambayo ina masuluhisho mwisho wake. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo za kimungu na ni ndoto ambazo mimi na wewe tunakwenda kuzizungumzia siku ya leo. Ndizo ndoto ambazo tunakwenda kuzizungumzia siku ya leo, ndoto za kiungu, ndoto ambazo zinakuja na masuluhisho. Lakini ukiacha kuwa na suluhisho, ni ndoto ambazo hazilipingi pia neno la Mungu. Ni ndoto ambazo zinaendana na neno la Mungu. Mungu hawezi kuzungumza nasi kwa kupinga neno lake. Kila ambacho Mungu anazungumza nasi si kupitia ndoto tu, na hata kwenye njia nyingine pia. Anapozungumza nasi hawezi kulipinga neno la Mungu. Kwa hiyo msingi wetu mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka ni neno la Mungu, ni Biblia yetu. Watu ambao tumeokoka natakiwa tulisome neno la Mungu, na ndio itakayotuia rahisi pia kufahamu kwamba hapa anapozungumza ni Mungu ama ni adui. Kwa hiyo ndoto za kiungu huwaga hazilipingi neno la Mungu, au njia nyingine yoyote ambayo tutazungumzia Mungu anayotumia kuzungumza nasi huwa haipingi neno la Mungu. Hem, tujiunge kwa pamoja tuangalie huu ushuhuda juu ya ndoto na namna ulivyokuja kuwa halisi kabisa.
Nilishai kuota ndoto kuhusiana na mtoto niliye naye unayemuona hapa kama ni ushuhuda kwangu. Niliolewa 2012, nikapita kwenye mapito juu ya ujauzito na mpaka kupata mtoto. Ikafikia hatua mimi na niliyekuwa naye kuachana naye, sababu nilikuwa nikibeba mimba zinaharibika, lakini kutokana na vipigo nilivyokuwa ninapata kwake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nikashika neno la madhabahuni kujumlisha na ile ndoto niliyokuwa nimeiota kwamba nitapakata. Nikaatamia ndoto yangu, Nikaendelea kumuomba Mungu, bado vita ikawa inainuka, lakini nikawa ninasimama na lile neno la mtumishi kwamba nitapakata. Na ndoto yangu kwamba nimeonyeshwa ninaenda kupakata, kwa hiyo nikawa ninaviatamia vyote viwili. Mungu alivyo mwaminifu, nikawa ninaumwa, nikasafiri nikaenda mkoani, lakini nikaaga kwenye madhabahu niliyokuwa nasali. Nilipofika mkoani nikawa ninataabika, nikaenda hospitali. Kufika hospitali nikaambiwa kwamba natakiwa okolewe mmoja kati ya mimi au mtoto. Mimi nikamwambia dokta, hapa natakiwa okolewe wote, sio mmoja, maana nimeshaonyeshwa kwenye ulimwengu wa ndoto wa roho kwamba ninapakata. Na kabla ya hapo kwa mwanzo nilioteshwa kwamba ni nguo za blue ambayo ni mtoto wa kiume, lakini dakika za mwisho nikaonyeshwa pinki ambayo ni mtoto wa kike. Na mimi nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya mavazi ya mtoto wa kiume. Lakini nilipofika hospitali waliposema kwamba natakiwa okolewe mmoja, mimi nikasema tunaenda kuokolewa wote. Kwa hiyo nikafanyia operation, mimi na mtoto wote tukatoka ni wazima, na Mungu akaendelea kutukuzwa. Wale waliokuwa wamesema mimi sizai wakaniona nina mtoto, na aibu ikawarudia wao. Kwa hiyo sifa na utukufu nilimrudishia Mungu kupitia ndoto.
Tumeona katika Ayubu 33:14 mstari wa 16 hapa neno la Mungu linatuambia, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo tunaona Mungu lengo lake anapozungumza nasi ni sisi tumsikie, lakini ukiacha kumsikia pia kile anachozungumza nasi kituvushe kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Yaweza ikawa kuna jambo ulikuwa umemuomba Mungu, yaweza ikawa kuna kitu ambacho ulikuwa ukijiuliza juu ya jambo fulani ambayo unakuta Mungu amezungumza na wewe. Kwa mfano kama ametumia ndoto pia kinakuwa na solution na kinatakiwa kutoa eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia hakitakiwi kupinga neno la Mungu. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba Mungu bado anazungumza na sisi. Mungu bado anazungumza na sisi kupitia ndoto hata sasa hivi pia. Ukitazama katika maisha ya kawaida ya mwanadamu mwenye umri wa miaka 75 ambaye analala kwa masaa 8, yani analala usingizi nono masaa 8, mpaka amefikisha miaka 75 anakuwa amelala miaka 25. Kwa hiyo katika miaka 25 ni muda mrefu sana, ni muda mwingi. Hii inaonyesha sasa kwamba Mungu bado anazungumza na sisi. Mungu bado anazungumza na anazungumza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwa miaka 25 kama Mungu anazungumza na wewe, unaweza ukakuta mambo mengi sana usingekuwa unayafanya the way unavyoyafanya sasa hivi. Mungu bado anazungumza na sisi kupitia ndoto. Simaanishi sasa tuache kumwabudu Kristu na kuanza kufuatilia masuala ya ndoto peke yake, au tukawa watu sasa kuangalia ndoto, ukiota ndoto basi unachanganyikiwa kabisa. Hapana, hilo sio lengo langu. Lengo ni kukumbusha kwamba Mungu bado anazungumza kupitia ndoto. Mungu bado anazungumza kupitia ndoto hata wakati huu. Si ndoto zote tunazozichukulia kama tunaziona za kawaida kama tunavyozichukulia. Kuna ndoto nyingine pia Mungu anazungumza nasi, na ni asilimia kubwa ya ndoto ambazo tunazipata Mungu anazungumza nasi. Lakini tukiangalia sasa kwenye Agano la Kale, tunaona Mungu bado anazungumza hata mpaka sasa hivi, lakini Agano la Kale pia tunaona Mungu amezungumza. Tukitazama kwenye Waamuzi 7:12 mstari wa 15, neno la Mungu linatuambia, hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidian, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidian na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ile ya ndoto na kutafsiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akisema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidian mikononi mwetu. Tunaona sasa Gideon ameshuka kwenye kambi ya adui kama alivyokuwa ameambiwa na Bwana. Anapofika kwenye ile kambi, anasikia kwamba adui akisimulia juu ya ndoto ambayo alikuwa ameiota. Na ndoto hii ambayo alikuwa ameiota adui ilikuwa ina predict ushindi wa Gideon. Ilikuwa inaonyesha sasa ushindi wa Gideon pamoja na wana wa Israeli. Na jambo hili linamtia moyo sana Gideon, kwa sababu yule alikuwa ameiota ile ndoto anawasimulia wenzake, anamtaja mpaka jina kabisa Gideon. Hii jambo linamtia moyo sana Gideon. Anaondoka akiwa anajua ushindi upo kwao, na anaenda kuambia jeshi lake kwamba tusimame sasa, twende tukawapige Wale maadui, kwa sababu alifahamu kwamba Mungu alishazungumza. Kwa hiyo Mungu tunaona alishazungumza sasa. Mungu amezungumza kupitia ndoto kwenye Agano la Kale. Lakini ukiacha kwenye Waamuzi 7 hii ukiacha kwenye Waamuzi 7:12 mstari wa 15, tuangalie tena Agano la Kale Mwanzo, kwenye Mwanzo 20:1-7. Kwenye Mwanzo 20:1-7 tunaona tena Mungu akiwa amezungumza kupitia ndoto. Tunaona Mungu akiwa amezungumza na mfalme Abimeleki kupitia ndoto juu ya Sara. Tunaona Mungu akilinda kile ambacho kiko ndani ya Sara, akiwa anakilinda kwamba Sara aje kuwa mama wa mataifa mengi. Anazungumza sana mfalme Abimeleki kupitia ndoto. Kwa hiyo tunaona kwenye Agano la Kale, tumeona Mwanzo, tumeona kwenye Waamuzi, na kuna mistari mingi tu, mimi nimetumia hii michache kwamba Mungu amezungumza kupitia ndoto. Lakini ukiacha Agano la Kale, tuangalie pia kwenye Agano Jipya. Mungu amezungumza pia kwenye Agano Jipya. Unaweza ukawa unasema huyu anasoma Agano la Kale. Hata kwenye Agano Jipya pia Mungu amezungumza. Ukitazama kwenye Mathayo 1:18-20, tunaona sasa malaika wa Bwana akiwa amemtokea Yusufu katika ndoto akimueleza juu ya ule ujauzito aliokuwa amebeba Mariamu. Yaani juu ya ujauzito wa Mariamu, malaika anamwambia Yusufu, lakini ukiacha hivyo anamwambia juu ya habari ya mwana ambaye atakayezaliwa, yaani Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu wote. Kwa hiyo tunaona sasa huyu malaika wa Bwana anamtokea Yusufu katika ndoto. Kwa hiyo tumeona Mungu amezungumza kupitia ndoto kwenye Agano la Kale, lakini amezungumza kupitia ndoto kwenye Agano Jipya. Na hili linatuonyesha sasa kwamba Mungu hajawahi kuacha kuzungumza nasi kupitia ndoto. Kwa maana sasa hivi pia Mungu anazungumza nasi kupitia ndoto. Ipo sababu mpendwa, hata wewe unanisikiliza unaweza kuwa unasema, "He, huyu dada anaongelea kitu gani? Dada anaongelea kitu gani? Mbona mimi siotagi?" Unaota mpendwa, sema tu utakuwa ukumbuki, ila kuota unaota, na kuna sababu ya wewe kulisikia jambo hili. Tuendelee kumuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu hata kuota kwetu, kukumbuka na kuelewa kwetu bado ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumuombe Roho wa Mungu atukumbushe kile ambacho tunakiota, kwa sababu nafahamu kile Mungu anachokuzungumzisha, kile Mungu anachokuambia kina uwezo wa kubadilisha maisha yako kabisa. Kina uwezo wa kukutoa eneo moja kwenda eneo lingine. Kina uwezo wa kukupa majibu yale ambayo ulikuwa umemuuliza Mungu. Kwa hiyo bado Mungu anazungumza kupitia ndoto. Yaweza ikawa umevunjika moyo, umekata tamaa, unasema hapana, mimi Mungu amenyamaza, azungumzi tena na mimi. Labda niliomba kitu fulani, naona Mungu yuko kimya. Ndugu yangu, Mungu hajawahi kuwa kimya, kwa sababu Mungu anapenda kuzungumza nasi kuliko vile sisi tunavyopenda kumsikia. Mungu bado anazungumza, alizungumza na wewe, amezungumza na bado anaendelea kuzungumza, kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu. Mawazo yake juu yetu mimi na wewe ni mema. Usilalamike wala kujisikia vibaya kwamba Mungu bado hajazungumza naye, Mungu yupo kimya labda. Hilo si kweli, ni adui tu anajaribu kukuja njia na ameshindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe pia kusikia kulipo kusudi, Mungu anakusudia kitu juu yako. Mungu bado anazungumza na wewe. Mungu bado anazungumza na wewe mpendwa. Usiseme usikie au usiseme auote, labda unaota, sema tu unahitaji kumwomba Roho wa Mungu ukapate neema ya kukumbuka. Mungu upendo wake kwako ni mkubwa kuliko wewe unavyohisi. Amezungumza na wewe, anazungumza na ataendelea bado kuzungumza, kwa sababu wewe pia kusikia hichi kipindi ni kusudi la Mungu ili wewe ukapate kumsikia, ili ukapate kuliishi ile kusudi ambalo amekuumbia. Wakati tunavyoenda kumalizia kipindi, hebu tuangalie kwa pamoja huu mfano wetu juu ya kijana George na namna alivyoweza kuisikia sauti ya Mungu kulivyoweza kubadilisha kabisa maisha yake. George ni mtu aliyeokoka. George amekuwa akilalamika muda sasa kuwa Mungu amenyamaza kimya. Amemuomba sana Mungu ili mtaji wake wa biashara uongezeke. Mungu amekuwa akizungumza na George kupitia njia mbalimbali, lakini George amekuwa busy siku nzima na ni mtu ambaye amesongwa na mawazo siku nzima juu ya maisha yake na kupiga kwake hatua kwenye maisha. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye upendo mwingi kwetu, bado amekuwa akiendelea kuzungumza na George na kuendelea kumjibu ombi lake. Anajua kuwa George anapata utulivu usiku muda anaokuwa amelala. Mungu anazungumza na George kupitia ndoto. Lakini George bado hayuko aware kuwa Mungu anazungumza naye, na adui anamdistract George ili asitoke eneo moja kwenda eneo jingine. Adui anafahamu jambo hili litamuweka mbali George na Mungu wake. Ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu, George anasikia juu ya Mungu kuzungumza na mwanadamu. Anafahamu sasa kuwa Mungu anazungumza kupitia njia mbalimbali, ikiwemo kupitia ndoto pia. George anarekebisha mahusiano yake na Mungu. Anagundua kuwa Mungu amekuwa akiongea naye siku zote. George anajitahidi kuamka mapema, anamshukuru Mungu na kukabidhi siku yake pia mikononi mwake.
Lakini pia anaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu katika siku yake. Baada ya George kugundua hili, amekuwa mtu anayeomba na kujitahidi kuwa na utulivu wa ndani. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, George anakumbuka ile ndoto aliyoota. George aliota juu ya rafiki yake wa muda mrefu sana ambaye hakuwa hata amemwaza hivi karibuni. Aliota kuwa amekutana na rafiki yake ambaye alimwelekeza kwa mtu ambaye alimpa begi kubwa sana. Baada ya George kufungua lile begi, lilikuwa na vitu vingi alivyokuwa akivitafuta kwa muda. Baada ya kukumbuka, George anaamua kumpigia simu yule rafiki yake aitwaye Peter. Katika maongezi yao, Peter anamuuliza George kama bado anaendelea na biashara yake ya mbuzi. George anamueleza ukweli kuwa bado anaendelea nayo. Peter anamwambia, nilikuwa nikikuwaza sana tokea juzi, ila ile simu yangu iliibiwa. Sikuwa na namba yako. Kuna jirani yangu amepatwa na matatizo, ana shida sana na fedha. Mke wake amekuwa mgonjwa kwa muda sasa. Ameamua kuuza mifugo yake yote na kwa bei rahisi mno. Nikakukumbuka sana George. Basi Peter anamwelekeza George kwa yule jirani yake, na George anafanikiwa kununua mbuzi pamoja na ng'ombe pia kwa fedha ndogo ya mtaji aliyokuwa nayo. Jambo hili linamfanya George kupata faida kubwa kwa mtaji wake ule mdogo ambao kwa sasa unaongezeka. Yamkini umekuwa ukilalamika kama George kuwa Mungu hazungumzi na wewe. Yaweza ikawa kuna mambo mengi kweli ambayo umemuomba Mungu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi ama biashara yako. Nimetumwa siku ya leo kama mjumbe wa Mungu kwako kwamba Mungu bado anazungumza na wewe. Amekuwa akizungumza na wewe muda wote. Tafuta utulivu ndugu yangu. Adui asikujanjie. Mungu amekuwa akizungumza na wewe na bado anaendelea kuzungumza na wewe. Ipo kusudi umeweza kusikia jambo hili kwamba Mungu bado anazungumza kupitia ndoto. Yamkini umelalamika hata kupitia mambo mengi ambayo yamekuumiza. Sikiliza tena, tafuta tena utulivu. Mungu ni Mungu ambaye anazungumza. Mungu ni Mungu ambaye anajibu. Mungu ni Mungu ambaye bado mwaminifu. Hajawahi kuacha kuzungumza nawe. Hujasikia jambo hili kwa bahati mbaya. Bado muombe Mungu kwa uaminifu. Muombe Mungu akusaidie uweze kusikia. Omba msaada wa Roho Mtakatifu akakuwezeshe ukasikie kile Mungu anachozungumza na wewe. Chaweza kukuhamisha. Kusudi la Mungu ni kukuhamisha pale ulipo sasa kwenda eneo lingine. Sikiliza kwa makini. Badilisha mahusiano yako na Mungu. Bado Mungu anazungumza na wewe. Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakusudi na wewe. Bado future yako iko vema. Usiwe na wasiwasi, usihofie. Muombe Roho Mtakatifu. Muombe Roho wa Mungu. Nafahamu distraction ni nyingi. Muombe Roho wa Mungu mpendwa. Mungu anazungumza. Mungu ni halisi. Tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neema ya kuweza kutuwezesha kulisikia hili neno Mfalme. Asante kwa sababu nafahamu ilikuwa kusudi lako Bwana, yule anayesikiliza hichi kipindi akapate kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mguse mama yule, mguse baba yule Jehova, mguse mtoto yule na kijana yule Mfalme, ili akapate kufahamu upendo wako, ili masikio yake akapate kufunguka na akasikie Mfalme. Fungua masikio yake ya ndani Jehova, fungua uelewa na utashi wake Bwana, akapate kujua kusudi lako Mungu. Asante kwa sababu nafahamu kusikia kwake haikuwa bure Bwana. Nafahamu neno linakwenda kuzaa matunda na kubadilisha kabisa future yake Mfalme. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu uliye mwaminifu, uliweza kunipa neema ya kuweza kuzungumza na mtu huyu Bwana. Asante kwa sababu nafahamu kusudi lako linakwenda kutimia. Naomba ukapate endelea kuonekana kwa sababu najua wewe ni Mungu unayejibu kwa uaminifu. Asante kwa sababu nafahamu jina lako linakwenda kuhimidiwa Mfalme kupitia kipindi hichi. Tutapata shuhuda Nyingi na mabadiliko mengi ndani ya watu. Naomba ukapate endelea kutuonekania Jehova, nami nimeomba yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.